Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Kuna kitendo ambacho kimeweza kutendeka upande wa Maasai Land, ukipenda Maasai Region. Palikuwepo na function ya viongozi wa chama tawala cha UDA. Viongozi hawa wa UDA, mtazamaji wangu, walienda wakaprint au wakachapisha kofia za UDA zikiwa na nembo ya UDA pamoja na nembo ya viongozi mbalimbali ambao wanataka kuja kutetea kitu ambacho kinaitwa vyeo vyao kupitia kwa chama cha UDA. Kwenye hiyo merchandise ya UDA, mtazamaji wangu, walikuwa wamechora two term. Yaani kila kiongozi ambaye yuko karibu na William Ruto eti kwamba ni two term including the president. Baada ya mkutano huu wa mtazamaji wangu ambao uliweza kufanyika upande wa Maasai Region, waliamua kukatakata zile merchandise za chama cha UDA. Walichinja chinja, walikatakata. Yaani mtu anashika panga, mnaelewa ile panga ambayo unapata kwamba Maasai people wanatembea nayo, ile ambayo wanaweka hapa, isiti panga ama kisu, ile ya kukata nao nyama vizuri. Wanachukua, mtazamaji wangu, mmoja anashika upande huu na mwingine anashika upande ule, wanakatakata. For those who don't understand politics, they are passing a message. Kipindi ambapo wanafanya hilo, mtazamaji wangu, kindly ninakuomba ulike video, alafu kama haujaweza kupiga subscription kindly fanya hivyo, kwa sababu papa hapa ndipo unapata taarifa za ukweli.
Shindayie two term. Tudung'ie enak, tudung'ie esoit. Tudung'ie enak, tudung'ie enak. Mikinchindae. Shindwe.
Ukiona mpaka wananchi wa Kenya wapiga kura wamefika mahala ambapo wanachoma merchandise ya chama, wanakatakata merchandise ya chama, wanakojolea merchandise, ukipenda nguo za chama, jua kwamba wananchi wamechoka na hicho chama ambacho kiko madarakani. Jua kwamba wananchi wamechoka na utawala ambao uko madarakani. There was a time I saw even a clip of a Kenyan urinating on UDA merchandise. The other time they were burning them. Today they are chopping into pieces. Wakenya bana, huu ni ujumbe mzito wanapitisha kuelekea kwa serikali, na serikali inapaswa kuweza kutilia maanani. Kando na kukataliwa, mtazamaji wangu, kuna sababu nyingi, kwa sababu kipindi ambapo unapata kwamba mambo kama haya, mtazamaji wangu, yanatendeka, ni ishara kwamba wamekataliwa, wamekataliwa kabisa. Tukianzia the president who is the party leader of UDA, wananchi hawamtaki, kwa sababu endapo hawakukuwa wanataka viongozi wa mashinani, lakini iwapo wangekuwa wanataka the president, hawangeonyesha chama cha president disrespect namna hii. Ni ishara kwamba bwana, pale mashinani mambo ni tofauti na yale ambayo unapata kwamba serikali hii inayasema kwenye televisheni na yale ambayo serikali hii inasema kwamba eti watashinda akina Sifuna, akina Matiang'i, akina Gachagua asubuhi na mapema. Sasa katika kanda hii, mtazamaji wangu, nataka nikuelezeni kwa nini upande wa Maasai Land wameamua kuchoma, kukatakata merchandise ya chama cha UDA. Number one ni maswala ya ardhi. Unajua kuna kitu kibaya kama ardhi. Ardhi, wananchi wanaishi pale. Ardhi, mababu wameishi pale. Ardhi, unapata kwamba hata wewe ukiwa na kanyumba, hata ukose chakula, uko na amani. Lakini kipindi ambapo unafurushwa kutoka kwenye shamba ambalo umeishi kwa muda mrefu, Watoto wako unapata kwamba wamezoea pale ndipo nyumbani, unapata kwamba unapatwa na msongo wa mawazo. Sasa tuko na Maasai ambao walikuwa wanaishi upande wa Mau Forest. Watu hawa walifurushwa kutoka Mau Forest, zaidi ya watu 21,000, na walifurushwa, lakini Rais William Ruto akapiga kampeni za mwaka 2022 akiahidi kwamba atanunua shamba la Cheluget lenye hekari 5,800 ili aweze kugawia kila mmoja kipande chake angalau kuweza kuwatoa mahala ambapo wanateseka. Tangia mwaka 2022, huu ni mwaka 2026. Sasa kitendo hichi, mtazamaji wangu, unapata kwamba kinazidi kughadhabisha wananchi. Namba mbili, kuna ahadi ambazo Wamasai waliweza kupewa na serikali hii haijaweza kutimiza. Ahadi kama vile za kazi, ahadi kama vile za kupewa title, ahadi kama vile kuweza kuhakikisha kwamba uchumi ni mzuri, ng'ombe wao wanapata malisho, market inapatikana. Unajua, let me tell you, ndugu zetu Masai wanafuga ng'ombe wengi sana. Maybe wale ng'ombe wamechinjwa hata kama ni wawili, ile ngozi ya ng'ombe ikipata market vizuri, wanaweza wakawa na pesa. Iwapo wale Masai ambao wanafuga ng'ombe watapata soko ya mifugo wao, mtazamaji wangu, utapata kwamba na wao wanapata kipato kutoka pale, wanapelekea watoto wao shuleni angalau na wao wasome. Sasa unapata kwamba mambo kama haya ndiyo yanakasirisha wananchi. Number 3, maybe the local politics. Wananchi hawataki wanasiasa ambao wako madarakani, hawataki wakuje kuchaguliwa tena 2027. Kuna viongozi ambao walichaguliwa 2022, mtazamaji wangu, including the members of parliament, the MCAs, the senators and the governors. Wengine wao hawajaweza kufanya kazi, ila sasa wameweza kujificha nyuma ya chama cha UDA eti kwamba wanampigia William Ruto kampeni. Kile kitendo kinakasirisha wananchi kwamba viongozi hawa hawajaweza kufanya kazi, they want to hide behind the president ili kuweza kuhakikisha kwamba wanachaguliwa. Kitendo hicho kinawakasirisha wananchi up to an extent, wanaamua kuchukua kitu ambacho kinaitwa merchandise na kuchoma na kukatakata, na mwisho Wamasai na Wakenya kiujumla wanahisi kwamba wameweza kupuuzwa na kutengwa na hii serikali. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu mpaka hapo. Ninakuomba uendelee kusubscribe, uendelee kutushikilia kama Kenyan Media. Papa hapa ndipo unapata taarifa zenye ukweli. Mwenyezi Mungu awabariki.